Zilitokea pale gerezani pale, lakini fujo hiyo pia ikaja ikatokea maeneo ya Magomeni Mapipa, alafu eneo la usalama hapa kuna kituo cha polisi kinaitwa Usalama na Kagera. Kuna gari lilichelewa pale kule gerezani kule, ilipofika watu wakafanya fujo pale, wakaingia, lakini kuna gari walikuwa wameliharibu pia kwa kulishambulia pale eneo la gerezani pale. Lilikuja baadaye, kuna gari lilikuja mpaka maeneo ya Mapipa pale, inadaiwa likapata hitilafu. Lilipopata hitilafu, wale abiria wakashuka, baadhi ya wale abiria wale inavyodaiwa wakachukua mawe na kuharibu lile gari kwenye baadhi ya vioo.
Ndiyo kamanda. Ndiyo kamanda.
Lakini pia inadaiwa baadhi walifanya fujo kwenye maeneo yale ya kituo cha polisi cha usalama pale na pale Kagera pale, na kwenye fujo hizo baadhi ya magari yaliharibiwa vioo vyake, lakini pia baadhi ya vituo vile vya eneo lile viliweza kupata madhara ya fujo zile.
Ndiyo.
Kwa hiyo polisi walifika na kuweza kudhibiti hali ile pale maeneo ya Kagera, kwa sababu mabasi yalikuwa yanakwenda yanapandisha kuja maeneo ya Ubungo mpaka kule Kimara kule.
Ndiyo kamanda.
Kwa hiyo hali ile ilidhibitiwa na kusema kweli, pamoja na sababu zingine mbalimbali ambazo zilikuwa zikielezwa, lakini swala la kuharibu miundombinu hii ya usafiri ni swala ambalo ni kosa kisheria. Kwa hiyo hata ukitoa sababu zingine mbalimbali, sisi wasimamizi